Jasho langu, Riziki Yangu.
Kwa jina naitwa Rose Wanyabiti. Mi ni mkazi wa Bungoma na mi ndio mwanzilishi wa kampuni ya Raro Leather. Tunatengeneza viatu kutoka kwa ngozi. Tumeanza kutengeneza mishipi za ngozi.
Hii biashara yako ulianza lini na labda capital yako ilikuwa pesa ngapi?
Nimefanya kwa maofisi ya law firms, NGOs. Nikarudi pia kukuwa employed, na wakati corona iliingia, hapo ndio sasa nilipata nafasi ya kujifunza kushona viatu. Yes.
Ulianzia capital yako ilikuwa pesa ngapi?
Kushona viatu it's capital intensive, inahitaji pesa mingi. Nilianza sasa kutengeneza tu viatu kidogo tu, nikiji advertise, watu wakijua, alafu naenda niki expand. Of course kuna wakati family pia inakusaidia, ngozi tunaipata Nairobi. Yeah, so wakati nilipata shop ndio nikakuja na ile kidogo nilikuwa nayo na nikaanza kushona.
Kwenye biashara hii miaka michache ambayo umekuwa kwenye ulingo wa biashara, changamoto ni zipi?
Imekuwa ni finances. Kushona viatu is capital intensive. Nyingine ni labor skills. Hapa Bungoma hatuna watu wengi wanajua kushona viatu, so unapata unasumbuka sana, and that is why kabla nianze kushona viatu ilibidi mimi mwenyewe nijue kushona viatu, so that saa zile hakuna workers, sina kazi haitasimama. Yes.
Je, Rosia na familia na hii biashara yake inatosheleza mahitaji ya familia yake?
Kuna watoto na bills za kulipa. Biashara ya viatu sio ya kila siku, so you capitalize when the demand is high.
Ukizungumzia swala la vijana, unaweza kuwa na wasia upi?
Asiseme tu kwa vile mimi ni a university graduate siwezi fanya kazi fulani. Hapana, unaweza fanya chochote. Wakubali pia kuanzia chini, sababu vijana wengi wanataka, ukiona biashara yote mtu amenawiri, wao wanataka kuanzia juu, wanataka pesa ya haraka haraka. Those challenges will shape up even your thinking.
Shukrani. Hayo ndiyo makala ya Jasho Langu Riziki Yangu kutoka mjini Bungoma. Mimi ni Wanji Sostine.
Jasho langu, Riziki Yangu.